After we have talking about mapenzi kwa wanadada, today wanaume msini let down. Leo ni kusaidia wanaume vile unaweza ambia mwanaume asikie mwanaume, asikie kichwa wa familia, asikie yeye ndio kusema. Ndio hiyo sasa, moja, mbili, subscribe to my YouTube channel. My man, my whole heart, the love of my life. I love you for everything that you are. You are the strongest of most principled person I know. Thank you for being the sweetest and the most loving man out here for me. You are pretty much everything I will always need. I want you to know I trust you with all of my heart. And I believe my heart is safe with you, my man. How can you tell a man like that, then I could let down? Never ever. Kama sisi wasichana tunapenda kupembelezwa, pia wanaume wanapenda kupembelezwa. So saa zingine ladies, let us learn sweetest words to talk to our men, to talk kwa wanaume wetu jamani. Sio kila siku ni hapa. No. Saa zingine mlete mwanaume wako karibu, mwambie maneno matamu kama haya, mpembeleze, at least I feel ako in right position. Afikirie ile wakati alikuwa anaanza kukutongoza, aseme ningepita na huyu, nisingepita na huyu, jamani, ningepoteza maisha yangu. Lakini Mungu ni nani? Niliangukia. Sio kila siku mwanaume unataka akufikirie wewe ni stress kwa nyumba, wewe ni shida kwa nyumba, alikuwa anaangalia wapi akikupenda wewe. No. Sometimes us like ladies, be a gift to your man. Na kukaa gift ni ile kuambia mwanaume wako maneno matamu, at least unampea morale akupende, kwa sababu ndoa ni mapenzi jamani. Ama turudie tena kusoma. Remember to subscribe. Let me burden. My man, my whole heart, the love of my life. I love you for everything that you are. You are the strongest and the most principled person I know. Thank you for being the sweetest and the most loving man out here for me. Niliacha wote after nilikujua. Sasa niko na wewe na nitakuwa na wewe hadi mwisho. Wewe ndiye mpenzi wangu. Bila wewe siwezi mpata mwanaume mwingine atakuwa kama wewe. Feel loved wherever you are. You are pretty much everything I will always need. You are pretty much everything I always need. I want you to know I trust you with all of my heart. And I believe my heart is safe with you, baby boy, with you, my sweetheart. Mwanaume ukimwambia hivyo, Hata zile alikuwa ameficha lazima azitoe na yeye akufurahishe. Mwanaume ni mtu mzuri, anaweza akakuoa, huna kazi, anakuacha kwa nyumba, anaenda anakutafutia maisha, anaenda anajikaza, ili akuridhishe wewe kama bibi yake, kama mwanamke wake. Utakosaje kumwambia maneno matamu ya kumtia moyo? Hata pale alipo kazini anapong'ang'ana, anafikiria familia yake kwa maono mazuri. Sio mtu anaenda kazini, anapambana na hali ngumu, pia anakumbuka shida ziko kwa nyumba, kelele, hakuna amani kwa nyumba, si vizuri. Wacha tuwe watu wazuri kutoka. Tukue wazuri hadi kwa roho, tukue wazuri hadi kwa maneno tunawatamkia wanaume wetu.